Tunawashukuru sana kwa sababu naamini mlikuwa na kazi nyingi sana za kufanya, lakini mkasema kwamba ndugu yetu, mdogo wetu ametuomba tuhudhurie hapa, basi mkaja kutuunga mkono. Kiukweli mimi pamoja na watu wote ambao wamekaa meza hii, na imani wamefarijika sana. Kingine niombe radhi kwa muda kidogo, kama alivyosema Mr. Assistant hapa kwa tumewaweka kidogo, lakini sababu ambazo zipo nje za uwezo wetu kidogo zimetufanya tukachelewa, japokuwa sio sana. Kikubwa ambacho kimefanya tuwaite hapa leo hii watu kama wako excited sana. Kama tulivyozungumza mwanzo kuwa tutakuwa na mgeni na mgeni ndo amefika, kaka yangu Legend Q-Chief. So nilikuwa naomba nimpe awasalimie, nimpe mic awasalimie, ni tuendelee na ratiba.
Mi naomba niseme salamu alaikum kwa Waislamu na Bwana asifiwe kwa Kristo. Nina furaha kufika hapa. Thank you. Kuna mambo mengi sana, naomba tuwe na subira. Nawapenda sana.
Okay, tunaanza na agenda. Kwanza kabisa nitoe shukrani kwa uongozi wangu wa WCB Wasafi, Wasafi Limited Company, pamoja na wasanii wenzangu wote ambao wanafanya nao kazi. Naamini kabisa bila wao, bila ushirikiano wetu kwa pamoja, pasingekuwa na Harmonize, Rayvanny, pasingekuwa na Lava Lava, pasingekuwa na Mbosso, pasingekuwa na Queen Darleen. Lakini pia heshima za pekee na za dhati zimwendee Mheshimiwa Mkurugenzi Diamondplatnumz Nasibu Abduli, CEO wa WCB Wasafi. Na mimi ni mtu ambaye kwa namna moja ama nyingine anajitoa sana kutu support na kutuunga mkono sana vijana ambao kwa namna moja ama nyingine tuna vipaji, na huku akiamini kuwa tumetoka katika familia ambazo ni maskini, kutengenezea mianya au njia sisi wenyewe kwa wenyewe tuweze kushikana mikono kesho na kuzikomboa familia zetu. So nishukuru sana. Lakini pia shukrani za dhati ziendee timu au watu ambao wanafanya nao kazi, Konde Gang, everybody, ni watu ambao tumekuwa tunashirikiana kwa pamoja kufanya kazi, kupeana majukumu tofauti tofauti kama ilivyo ada kwa sisi vijana kwa vijana wenyewe ndio tunaweza kushikana mikono na kuonyeshana njia ya kufanya kazi kwa pamoja tuweze kuzikomboa familia zetu ambazo za kimaskini. So nashukuru sana ndugu zangu. Lakini pia shukrani za tatu zimwendee yote yule ambaye kwa namna moja ama nyingine ameshiriki kutoka mimi kutoka kuwa Rajabu kuja kuwa Harmonize. Kikweli mimi nashukuru sana, naamini kabisa singefika hapo bila mchango wako kunisupport, kunipa moyo. Japo wakati naanza safari yangu kidogo ilikuwa ni ngumu, kuna baadhi ya watu walinikatisha tamaa, lakini kunikatisha tamaa nikachukulia kuwa ni challenge na kuongeza jitihada. Leo hii niko hapa, sio mbali sana, lakini siwezi kufananisha na mwanzo. Kiukweli namshukuru Mwenyezi Mungu na niwashukuru wote ambao wamefanikisha hilo. Ajenda kuu iliyotuleta hapa leo ni The Return of Chilla. The Return of Chilla ni nini? Ukimzungumzia Q-Chief, kaka yangu legend, ni mmoja wa wasanii ambao kwa namna moja ama nyingine wametuinspire wasanii wengi sana. Naamini 70% ya wasanii ambao unaona wanaendesha magari, wanaishi majumba mazuri, maisha yao ni mazuri, kwa namna moja ama nyingine wamekuwa inspired na Brother Q-Chief. Mmoja wapo nikiwa mimi na wasanii wengi tu. Tumeanza kusikia nyimbo zake tangu zamani, tuko shule, tunasoma, lakini tunakuwa, tumeanza kumuona akifanya shows siku nyingi na tukapata ile confidence na kuamini kwamba okay, kumbe kijana tu wa Kitanzania kutoka mtaani unaweza ukasimamia ndoto yako na mwisho wa siku ukatimiza malengo yako. So tumekuwa inspired kupitia yeye na wasanii wengine pia wa zamani. So kabla sijaenda sana deep kwa Q-Chief, naomba tu niwazungumzie wasanii wengine pia na niwape heshima yao kama shukrani. Wasanii wote ambao wametengeneza njia, wamelima njia na kutufanya sisi wasanii sasa hivi tunaishi maisha ambayo kuna moja au nyingine sio mabaya, wao ndo chanzo. So shout out to Dully Sykes, shout out to TID, Mr. Blue, Lady Jaydee, Ray C, Professor J, AY, FA, Alikiba, Mr Nice, Feruz, na wasanii wengine wengi sana, siwezi kuwataja wote, lakini kiukweli mimi pamoja na wasanii wenzangu tunawashukuru sana na tunaamini kuwa bila nyinyi huenda pasingekuwepo na Bongo Flava. Nirudi kwa kaka yangu Legend Q Chief. Kama nilivyosema mwanzo kuwa nimekuwa inspired na Q Chief, lakini sio mimi peke yangu, wasanii wengi tu wamekuwa inspired na Q Chief. Ni mtu ambaye nilikuwa namsikia kwenye radio. Kwanza nimeanza kusoma nyimbo zake kwenye magazeti yale ya shule. So nikawa nahifadhi nyimbo zake, lakini pia nikaanza kumsikia kwenye radio, nikaanza kumuona kwenye TV. Bahati nzuri mwaka 2010 nilikutana na Q Chief kwa mara ya kwanza. Nilikutana naye katika studio za Mazur Records, akuja kuandika wimbo wake, nadhani wimbo ulikuwa unaitwa For You. Nikopo pale Mazur akanitambulisha kwa Q Chief. Baada ya hapo tukaanza kufahamiana, tukashirikiana kuandika wimbo. Mwisho wa siku wimbo ukakamilika. Then kwa namna moja nyingine ulifanya vizuri, mshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini kutokana na majukumu ya kikazi na utendaji, bahati nzuri mimi nikapata management yangu tukufu ambayo ni WCB Wasafi. Wakaanza kunisimamia baada ya kugundua kipaji changu chini ya Diamondplatnumz. Q Chief akaendelea na management nyingine, lakini tukawa tunawasiliana japokuwa sio kiivo sana, kwa sababu hata mimi kipindi hicho nilikuwa na waza nawezaje mimi kuwa Harmonize. Kwa hiyo nikawa niko busy kidogo na bro naye akawa ananisongesha gurudumu lake la muziki. So ilipofika mwaka 2015, nikatoa wimbo wangu wa kwanza ambao ni Ayola. Brother Q Chief alinipongeza akaniambia hongera sana mdogo wangu, lakini katika interview nakumbuka baadhi ya media nilizungumza kwamba unajua tena katika kujipa CV kwamba muziki sio kwamba nabahatisha, nimeanza siku nyingi, lakini hata hiyo wimbo wa Q Chief For You mimi nimehusika kuandika. Nilizungumza katika media bila kumwambia yeye Q Chief. Naamini wasanii wengine wangeona kama dogo vipi bwana ananizalilisha. Lakini hata alipofanywa interview pia alisema yes, Harmonize ndo amehusika kuandika For You. So kwa hilo namshukuru sana. So kwa namna moja ama nyingine aliongezea credit na kuonekana kwamba okay, kumbe ni msanii ambaye ana kipaji cha kweli. Kwa sababu naamini kabisa wakati natoka ni wasanii wachache, watu wachache sana ambao walikuwa na imani na Harmonize. Na baadhi ya watu walidili kuzungumza kwamba nimesainiwa Garasa WCB Wasafi and maybe siwezi kufika popote. Lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na mapenzi yenu leo hii niko hapa. Japokuwa sio mbali, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu. So tukawa tunaendelea kuwasiliana na Brother Q Chief japokuwa sio kwa ukaribu sana. Lakini mwaka huu wakati nipo katika maandalizi ya kukamilisha albamu yangu ambayo inaitwa Bongo to Lagos. Kuna wimbo, kwa sababu ninachojaribu kufanya katika albamu yangu ni kuchanganya flavor za Tanzania na West Africa, East Africa na West Africa. So kuna wimbo wangu, kuna kipande nikachukua wimbo wa Q Chief ambao unaitwa nini ule, kuna kipande kinasema nikilala naota, naota kama unaniita. So nikachukua hicho kipande nikaweka kwenye nyimbo yangu. So nikawa nafikiria, nikasema okay, acha nimuite bro niweze kumsikilizisha, nipate permission yake na niweze kumuomba aniambie kwamba okay, unaweza kukitumia au la. So nikatafuta Brother Q Chief, nikampigia simu, akaniambia mdogo wangu upo? Nikamwambia nipo. Nikamwambia bro, nilikuwa naomba uje studio, kuna kitu naomba usikilize. So alivyokuja studio akasikiliza, kiukweli alifarijika sana na akamtoka machozi ya furaha, akasema mdogo wangu, mimi ni kati ya watu ambao wanakusupport sana na kuombea Mwenyezi Mungu aende kukubariki, safari yako iwe ya neema. Lakini kanieleza baadhi ya vitu ambavyo kwa namna moja ama nyingine nisingeona kuwa ni busara kuvizungumza hadharani. Lakini alizungumza vitu ambavyo kwa namna moja ama nyingine kama binadamu wa kawaida vilinigusa, nikaona kabisa kwamba Brother Q Chief, he needs something. Kilichonileta mbele yenu hapa sio kutangaza au kujisifu kwamba nataka kumsaidia Brother Q Chief. No, hapana. Kilichonileta mbele yenu waandishi wa habari na Watanzania wote ambao wanatizama na kusikiza sasa hivi, pamoja na wasanii wote na watu wote wenye influence, ni ule uoga wa kusema kwamba naamini peke yangu, au tu nikisema mimi peke yangu pamoja na timu ya Wasafi tu, hatuwezi kufanikiwa kumsaidia Brother Q Chief. Lakini kwa mapenzi na ushirikiano wa Tanzania wote, vyombo vya habari vyote na wasanii wote na watu wote wenye influence, tukiunganisha nguvu kwa pamoja tunaweza kumsaidia Brother Q Chief. Kwa namna moja ama nyingine, yeye akaanza kuzionja hata zile tamu ambazo kwa namna moja ama nyingine yeye ndiye amehusika kuzihangaikia miaka hiyo ya nyuma mpaka leo kuifikisha Bongo5 hapa ipo. Kwa hiyo niwaombe kwa namna moja ama nyingine, niko chini ya miguu yenu, mimi pamoja na timu nzima ya Wasafi, kwa niaba ya uongozi mzima wa Wasafi, waandishi wa habari, wasanii wenzangu na watu wote wenye influence, lakini pia Watanzania, kwa sababu nyinyi ndo tunaitaga mahakimu, ndo mabosi zetu. Kwa namna moja ama nyingine, tukunjue mikono yetu na tumpokee Brother Q Chief na ujio wake mpya ambao unaitwa The Return of Chilla. The Return of Chilla ni extended play, kwa kifupi tunaita EP, ambayo mimi pamoja na Brother Q Chief tumefanya nyimbo tatu kwa pamoja. Hizo nyimbo tatu, nyimbo mbili zimefanyika chini ya Better Sound, producer ni Bonga. Lakini pia wimbo mmoja amefanyia S2 Keys, video mbili zimeshutiwa na Kenny kutoka Zoom Productions, lakini video moja ameshuti director Hans Kana. So project zote ziko tayari zimekamilika, na kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu basi kuanzia leo jioni zitatoka zote kwa pamoja. So tunaomba ushirikiano. Nirudie tu kwa kusema kwamba kikubwa kilichotuleta hapa mbele ya vyombo vya habari sio kwamba kujitangaza kuwa tunamsaidia Q Chief, no, hapana, ila ni uoga na kuona kwamba peke yetu nguvu yetu haitoshi. Harmonize tuna Wasafi peke yake nguvu haitoshi. So kwa pamoja tukiunganisha nguvu, waandishi wa habari, wadau, mashabiki, tunaweza kurudisha faraja ya Brother Q Chief na kumfanya Q Chief ajivunie yale matunda ambayo aliyapanda na kuyapalilia kwa muda mrefu sana. Kwa sababu Q Chief as Q Chief, hapo unapomuona ni mtu mzima ambaye kuna vitu vingine watu labda hawajui. Q Chief ana mtoto ambaye ana miaka kama 17. Junior Q, Buba Junior yuko hapa? Junior, yeah, njoo hapa mbele. Sogea hapa. Just no. Huyu ni mtoto wa kwanza kabisa wa Q Chief, anaitwa Junior. Anasoma lakini pia hayuko peke yake, yuko na wadogo zake. Jitambulishe Junior.
Naitwa Junior Abubakar Shaban Atu na baba yangu ni Q Chief ambaye ana watoto watatu. Wa kwanza ni dada yangu Adija, wa pili mimi na wa mwisho ni Nuru.
Asante Junior, Mungu pale. No, hapana.
Ni msaada.
Sijamsaidia. Hapana.
Lakini tunagundua pia kazi zako wewe binafsi kuna sehemu hazisikiki, baadhi ya media hazisikiki, lakini umeintroduce kwamba ni swala la kijamii. Umejaribu kugawanya vipi maadui wako wewe wasimuattack Q Chief, kwa sababu umeonekana kuwa mstari wa mbele kwenye hili?
Da, swali zuri sana bro, nashukuru sana. Kama ulivyosema, naamini kuna baadhi ya media hazipigi nyimbo zangu na ni swala la kibiashara. Alafu biashara yangu mimi kidogo ina mzunguko mrefu kwa sababu biashara yangu mimi ni msanii ambaye niko under record label. Niko under record label, niko Wasafi. So swala lolote ambalo linalohusu media kuto kupiga nyimbo za msanii wote Wasafi, mimi siwezi kulizungumzia kwa sababu ni swala la kimanagement na ni makubaliano ya kibiashara. Wao ndio wanaweza kuwa na kauli zaidi ya kuzungumza, sio mimi. Lakini labda tu nitoe ombi kama nilivyosema kwamba swala la Brother Q Chief ni la kijamii. Kwa pamoja tuunganishe nguvu. Mimi naamini hata katika hiyo media kuna watangazaji ambao walikuwa wanajifunza kutangaza, au kuna madj walikuwa wanajifunza kupiga nyimbo, walikuwa wanajifunzia nyimbo za Brother Q Chief. Be inspired. Hata kama ushai katika mafunzo yako tunajifunza, ushai kupiga nyimbo ya Q Chief moja tu ikakufanya leo ukawa DJ, basi ichukue ndio ifanye nafasi ya kurudisha moyo wako na mapenzi kumsupport Q Chief. Kama mtangazaji, interview yako ya kwanza ulifanya na Q Chief au uliwish kufanya interview na Q Chief, basi ichukue hiyo nafasi kumpa heshima Q Chief na kupigana hata kwa sekunde mbili tu kufanya kuona kuwa unawezaje kurudisha heshima ya Q Chief katika muziki industry na kuisaidia familia yake ambayo inamtegemea. So hata media ambazo hazipigi nyimbo zangu mimi, lakini kwa pamoja ningeomba, niko chini ya miguu yenu kupiga nyimbo za Brother Q Chief kwa sababu naamini Mwenyezi Mungu atakulipa zaidi. Mimi sitakuwa na kingi cha kukulipa, lakini Mwenyezi Mungu atakulipa zaidi kwa sababu Q Chief ni kati ya watu ambao Naweza nikasema ni kioo ambacho kimemulika vijana wengi ambao leo kwa namna moja ama nyingine tunaishi maisha mazuri kidogo, si haba, kupitia muziki. Tumekuwa inspired kupitia yeye.
Q-Chillah alitangaza kustaafu music na kuna wadau wengi kibao walimfuata kwamba asifanye hivyo. Ni kitu gani ambacho kimekufanya mpaka umconvince zaidi arudi tena kwenye game? Lakini pia Q-Chillah ni msanii ambaye alichora tattoo ya QS Muhonda na alisema kwamba amesign mkataba wa maisha. Je, tutegemee tattoo mpya kwa Q-Chillah akimchora Harmonize au vipi?
Wakati mimi nakutana na Brother Q Chief alikuwa bado anaendelea kufanya harakati za kimuziki. Hii mara ya mwisho ambapo nilivyozungumza mwanzo kwamba nilimpigia simu, kuna baadhi ya kipande chake cha zamani nimekichukulia kwenye nyimbo yangu mpya. So nilimpigia simu wakati bado anaendelea kufanya muziki na kuna ngoma yake ya mwisho ndio Tikisa, right? Kwa Tikisa ishatoka. So discussion yetu haikuanzia hapo umeacha muziki. Lakini swala la QS Muhonda mimi nadhani hivyo sio vitu vya kimsingi sana vya kuzungumza sasa hivi, kwa sababu tunachojaribu kuzungumza hapa ni kuona kwa pamoja kama Watanzania na Afrika kwa pamoja tunawezaje kuunganisha nguvu kwa pamoja kupigania ile heshima na riziki ambayo Brother Q Chief ameitengeneza kwa muda mwingi sana inarudi na kuona familia yake inaenda vizuri. Tafurahi sana kuona kila tamasha ambalo linafanyika sasa hivi Brother Q Chief anapata nafasi ya kuperform na kupata riziki ya kuhudumia familia yake. Lakini pia naamini inawezekana kwa namna moja ama mbili. Namna moja ya kwanza, nyimbo ambazo tumezitengeneza bro ni nzuri sana. Naamini mtazipenda. Ni nzuri, yani nikisema nzuri inamaanisha kuwa ni nzuri. Lakini pia imani ya wadau ambao mko mbele ya kamera mnatuangalia na kutusikiliza, mkizidisha imani zenu na kuunganisha nguvu kwa pamoja, mimi naamini kuanzia mwezi unaokuja, kuanzia next week, basi Q Chief anaweza akawa katika matamasha yote ya kimuziki ambayo yanafanyika Tanzania na hata nje ya Tanzania pia.
Kwa mfano tunajua kwamba ni wasanii wengi ambao tunasema kwamba walianzisha hii sanaa ya muziki, usingekuwa isingeitwa Bongo Flava. Lakini tunajua wapo wengi, lakini mbona kuna wale ambao mpaka sasa hivi bado wapo kwenye chat, kwa mfano Lady Jaydee. Je, kama unaweza ukatujibu kaka Q-Chillah, ilikuwaje wengine wameanguka na wengine bado wanaendelea?
Kila mtu ana kesi yake, ndio maana yeye anaitwa Lady Jaydee na mimi naitwa Q Chief. Sometimes sio rahisi sana ku maintain, sio rahisi sana ku maintain where you are if you are not stable. Kama uko na watu ambao wana real love ya kukushika, kukushauri, kuongoza katika mafanikio yako. So mi nadhani Mwenyezi Mungu amenipa funzo kuniambia kwamba whichever way you took ilikuwa sio njia sahihi, lakini inshallah on your way Mungu akupe nguvu na ufahamu tena uweze kurudi kwenye njia yako. Inatokea mara moja sana kupata nafasi ya pili kwenye maisha. Ndio maana lilipokuja swala la tattoo, hata nikimchora kama ilikuwa fake pia it won't make sense, lakini kwa kutambua kile ambacho yeye ame.
So kwa namna moja ama nyingine, katika maisha tunaamini kuwa hamna binadamu ambaye yuko perfect. Hamna binadamu ambaye ametimia. Mimi pia na mapungufu yangu, na yoyote ambaye unamfahamu wewe ana mapungufu yake. Na kwa kuwa tumepewa nafsi na akili binadamu, tunaruhusiwa kujaji kwa sababu si binadamu tuna ubongo ambao unafikiria na kuona kipi gani sahihi na kipi sio sahihi. So siwezi kukulaumu wewe ambaye umekuwa ukimjaji Q Chief kwa vile ambavyo unajua, kwa sababu umefanya hivyo kutokana uelewa na hali halisi. Lakini tutambue kwamba binadamu kama binadamu hamna alotimilika, hamna alokamilika, so kuna kujikwaa na kuna kuteleza. Tuweke mapungufu pembeni, tuweke makosa yote ambayo amefanya Brother Q Chief, kwa niaba yake naombea na muombea. Tuweke mapungufu yote, makosa yote ambayo ameyafanya Q Chief tuweke pembeni. Tuangalie anahitaji kitu gani Brother Q Chief kwa wakati huu. Lakini pia naamini ni kati ya waimbaji wazuri sana. Ukizungumza uimbaji wa sauti, uimbaji na kutunga mashairi sauti, sidhani kama kuna kitu ambacho kimebadilika. Brother Q Chief anaimba vizuri sana na tutaliprove hilo baadaye inapofika jioni, kwa majaliwa ya Mwenyezi Mungu akitufikisha mimi naye kufika jioni ya leo, basi hilo litakuwepo wazi na kila mtu atalishuhudia kupitia hizi project za Return of Chillah.
So tuweke mapungufu pembeni, tuweke makosa yake pembeni, kwa sababu ni kama binadamu wengine ambao wanajikwaa na kujiuliza mimi ni nani, nafika wapi. Tuanzie hapa. Yani kifupi tuanzie hapa leo na kwenda. Mimi kwa mtazamo wangu mdogo ananiambia ni Q Chief ni mtu ambaye anatakiwa akae na kujivunia yale matunda ambayo kuna moja ama nyingine aliyapanda kwa shida sana. Sana, kwa sababu naamini zamani muziki ulikuwa ni mgumu sana mpaka msanii aje kutoka. Kwanza kufanikiwa tu kurekodi ilikuwa ni ngumu sana. Lakini Q Chief ni kati ya wasanii ambao walipambana kuhakikisha kuwa wana record kwa tabu na kuimba, na leo ikapelekea kutuinspire sisi vijana wengine. Kwa anahitaji ile heshima, anufaike nayo, anahitaji kuyaona yale matunda ambayo kuna moja nyingine amepigania. Inauma sana mtu kama Q Chief kumuona leo anatembea barabarani akiwa amepanda pikipiki. Sidhani kama bro ataniruhusu kulizungumza hilo, lakini wakati nampigia simu nikamwambia bro, naomba uje studio kuna nyimbo usikilize. Aliniuliza swali kwamba mdogo wangu nikifika hapo utanilipia boda boda. Kiukweli iliniumiza sana. Iliniumiza sana. So kupelekea hilo mimi pamoja na timu yangu mzima tukasema okay, project zikamilika, siku ambayo itakamilika project tukiwa tunaachia project, basi tukajichanga changa tumemnunulia gari kwa hapo nje. Naomba nimkabidhi Q Chief funguo hapa. So kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu, lakini pia kwa ushirikiano na wasanii wenzangu na timu nzima, tukasema kwamba kaka yetu ana deserve hichi, lakini pia ana deserve heshima, ana deserve love, ana deserve kesho na kesho kutwa yapande katika mastage makubwa, lakini haiwezi kuwa hivyo kama msiporudisha nyoyo zenu na kumsupport kama wasanii wengine. So niwaombe nisiwe mwongeaji sana nikawachosha. La mwisho tunaweza kusema kwamba niwaombe kwa mara nyingine tena, project za Brother Q Chief zimekamilika na zitatoka leo kuanzia saa 1 usiku. Audio ziko 3 na video ziko 3, zote zishashutika tayari. So kuanzia saa 1 jioni basi nyimbo zote zitatoka. So naomba niishie hapo. Kama kuna mtu yeyote mwenye maswali. Kama kuna yeyote mwenye swali,
Swali, labda kama nitakuwa sijaelewa vizuri, lakini ulisema umemchukua Q-Chillah kama kumpush, ni kama kumrevamp vile, kumwanzisha tena upya, lakini je, umemsaini katika Konde Gang, atakuwa chini yako kama msanii au ni vipi?
naomba nieleweke. Sijasema nimemchukua Q Chief. Sijasema nimemsaini Q Chief. Mimi bado sina record label bado. Konde Gang ni timu ya watu tu ambao kwa namna moja ama nyingine tunashirikiana kwa pamoja na kuhakikisha kuwa tuna push brand ya Harmonize. Watu wenye mapenzi, watu wenye ushirikiano kwa pamoja, kama unavyomuona hapa manager Beauty, lakini pia kuna my brother hapa Jembe ni Jembe, ni kati ya watu ambao kwa namna moja ama nyingine wananisupport. Seven pia naweza nikasema ni business partner wangu kwa sababu kuna moja nyingine ni mdau, anapenda mziki wangu na yuko tayari kusafiri hapa. Juzi tulikuwa na show South Sudan, nilikuwa na show South Sudan, akasema mdogo wangu mimi nitakuja kusupport, namshukuru sana. So na mapenzi na na push. That's the real meaning of Konde Gang, sio record label, hatujasaini msanii, hatuna wasanii. Ila kwa kuguswa na kuona mchango wa Q Chief katika jamii, nikasema okay, tufanye project ya pamoja, na nikaomba ridhaa kwa uongozi wangu wa WCB Wasafi, wakaniruhusu tukafanya project za pamoja mimi na Q Chief, na leo tumezileta mbele yenu hapa kuziintroduce, na hofu ya kusema kwamba peke yetu Harmonize tu pamoja na Konde Gang na Wasafi hatuwezi kurudisha mioyo ya watu. Kwa tukasema okay, tuite vyombo vya habari pamoja na wadau waone Brother Q Chief anafanya kitu gani siku ya leo. That's the real meaning. Labda kama bro yote ya kuzungumza.
Mimi kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu imekuwa safari ndefu sana maisha yangu na vitu vingi vimetokea, lakini out of all the people katokea malaika mmoja ama mtu mmoja ambaye ana love na upendo na kukumbuka kwamba hapana, huyu mtu amefanya hiki, pengine anastahili kuwa hapa, lakini mambo yameenda hivi. Katika dunia ya leo Sio kawaida, sio kawaida na sijawahi kuona, lakini leo nime experience love ambayo mimi mwenyewe inabidi pia nijiulize kwa nini watu wanajitoa sana kwangu. Therefore I'm expecting to put a lot of effort into my work with my brother here Sebastian, kwa ushauri, kwa sababu wa kuanza jana, kuanza juzi, pamoja na mdogo wangu, pamoja na msaada wenu, najua mtanisogeza pale ambapo mimi nastahili kufika. Sina mengi ya kusema. Nimelia kwa sababu ya furaha, nimelia kuona kwamba mdogo wangu anapigana, namuona tangu siku ya kwanza ananipigia simu. Nimeguswa sana. Nashukuru, nakupenda, I'm always behind you. Love from the management team nzima ya Konde Gang ilinipokea kuanzia security mpaka watu wa ndani mpaka watu wake wa nje. I appreciate na nashukuru kwa ujio wenu waandishi, nawapenda sana. Love and respect.
Kabla tujaenda pale chini kumkabidhi Brother Q Chief usafiri wake, kwa sababu hii ni funguo tu, sio usafiri bado, usafiri uko chini. Kama kuna mtu yoyote mwenye swali basi tuokoe muda kidogo, sababu naamini walio wengi mna majukumu ya kufanya, tusiwapotezee sana muda.
Tuambia ni aina gani ya gari labda.
Utaiona chini.
Juzi hapa Diamond alifanya interview akasema kwamba ikifika kipindi cha Wasafi Festival mara nyingi huwa inakuwa ina kelele sana. Do you think hii ni muda sahihi sana wa kuweza kumtoa legend Q Chief katika wakati huu, show zikiendelea, support nafikiri itakuwa ni kubwa kama vile ambavyo unategemea?
Well, ni sahihi kabisa. Wasafi Festival ni show kubwa sana na ndo kama unaweza kusema ndo show pendwa kwa sasa hivi kwa Watanzania wote, lakini mimi naamini kila kitu kina nafasi yake. Labda kwa nazungumzia vitu vingine labda, lakini swala la Q Chief ni la kijamii. Q Chief ni msanii ambaye ameinspire wasanii wengi ambao wewe unawafahamu. So linapokuja swala lake lolote, mimi naamini kwa mapenzi ya dhati litaheshimiwa na kupewa nafasi, na Wasafi Festival itaendelea kuheshimiwa na kupewa nafasi pale pale. Nadhani haviwezi kuingiliana, vitu vyote ni vya entertainment, lakini kila kitu kina nafasi yake katika jamii. Heshima ambayo anatakiwa apewe Brother Q Chief ni heshima same ambayo anapewa mtu kama Two-Face Nigeria. Wasanii wote ambao unawafahamu wewe, akina Davido, akina Wizkid, sio akina Tiwa Savage, kukutana na Two-Face, kimila zao wanampigia magoti. So ana deserve heshima hiyo, ana deserve mapenzi. Yeah.
Leo umeanza na Q Chief, ungitegemea labda mwingine pia legend mwingine ambaye alikuwa ana inspire katika kazi zako ili naye uje kumsaidia kama jinsi ulifanya kwa Q Chief?
Inshallah kwa majaliwa ya Mwenyezi Mungu na mapenzi na support yenu ambayo mtanipa na kutusupport, lakini pia itamata zaidi mapenzi ambayo mtampatia Brother Q Chief, kwa sababu naamini sio mimi tu, mimi kufanya hivi au mimi pamoja na timu yangu kufanya hivi kwa Brother Q Chief, Watanzania wakapokea na kusupport kwa moja ama nyingine, itapelekea hata msanii mwingine pia kupata moyo na yeye kuangalia amsaidie msanii gani mwingine. Kwa hiyo kama nilivyosema mwanzo kwamba tu mapenzi, ushirikiano na support ambayo atapata Brother Q Chief inaweza kuleta matunda mengi sana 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 sana. Yeah.
Harmonize. Kwanza hongera sana kwa kitu ambacho umekifanya, lakini kwa brother Q-Chillah, kutoa ngoma akawa anatoa zinasikika. Kuna mambo mengi ambayo amefanya mpaka akakwama, mengine ni ya kwake mwenyewe na najua. Kwenye muziki kuna vitu vingi sana, sio tu kutoa ngoma, ngoma ukaweka kwenye YouTube tukasikiliza, msanii mpaka anaenda, wewe unajua safari ambayo umepitia. Kuna vitu vingi sana. Umempa gari, kuna EP itatoka baadaye tutasikia. What next? Tunahakikisha vipi Q-Chillah anaendelea ku maintain kwenye hii return?
Ninachoweza kuzungumza ni kwamba kitu ambacho kinamweka msanii katika mainstream ni utendaji wake wa kazi, lakini pia support ya wadau, mashabiki ndio kitu. Ukimpenda mtu bro, anampenda tu. Kuna mtu anaweza kukaa hata miaka 10 asitoe wimbo, lakini akipanda stage watu wanampenda tu, zile nyimbo ambazo amezitoa zitamfanya tu awe pale. Lakini kitu kimoja kwenye muziki labda nikuambie, ukitoa nyimbo 30 afu ukakaa miaka 6 usitoe nyimbo, ukitoa wimbo mmoja tu ukapokelewa na ukapendwa, zile nyingine zote zinakuwa mpya.
Kwa sababu ule wimbo mmoja unakupa thamani na unafufua nyimbo zingine zote. Kwa hiyo nataka muone Q Chief ataperform Maibu, ataperform Ulinisahau Wewe, ataperform vitu hivyo. Kwa hiyo mimi naamini Brother Q Chief ni mtu ambaye ana familia, ana watoto, lakini pia naweza nikasema amejua wapi ameteleza na anahitaji mapenzi, anahitaji support, lakini pia na mimi ni mtu ambaye mwimbaji mzuri sana. So juhudi zake za kufanya kazi, utendaji wake wa kazi na nidhamu katika kazi, mimi naamini vitamfanya aendelee kufika mbali zaidi na kuendelea kuipeperusha bendera ya Bongo Flava kama alivyokuwa akifanya mwanzo.
Mimi naitwa Amir kutoka Dar 24. Harmonize, tumeshuhudia umemsaidia Q Chief leo, lakini wote ni
Na sijamsaidia.